Wakati ambao tunasubiria kwamba kuna upande unaenda kukutana na cha moto, yani kiufupi unaenda kukutana na kitu kizito, sisi tunataka kufahamu ninyi mashabiki zetu mtakaa upande upi kati ya hizi pande mbili ambazo ukinisikiliza kwa makini utaenda kuelewa. Lakini kabla hatujaendelea kuongea, sisi kama waandaaji wa movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, tunataka kuona maoni yenu, lakini pia tunataka kuona ni wangapi ambao ni mashabiki zetu wa karibu. Lakini kwa wale ambao wako Team Kelvin, hebu tuungane chini ya video hii hapo chini, bonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo like video, kisha twende moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Utaenda kutoa maoni yako kuhusiana na kwamba wewe utakuwa wapi kutokana na kile hasa ambacho nakwenda kukwambia. Lakini awali ya yote, kumbuka kwamba kwa wale mashabiki zetu ambao wao wanaamini kwamba Kelvin ataishinda hii vita, basi wote kwa pamoja tuungane hapo chini ya video hii hapo, bonyeza neno subscribe, alafu twende pamoja kwa moja. Sisi maoni yako tunathamini sana na yatakuwa yana faida kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu tutajua hasa ni wangapi ambao wako kwa Team Kelvin, alafu baada ya hapo tutawaletea kitu kizuri zaidi. Sasa tumeona jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda, huku wengi wakiwa na wasiwasi wa kwamba tayari familia ya kina Tina inaenda kuingia katika mgogoro mzito sana. Tena mbaya zaidi ni kwamba hawa watu wamechonganishwa. Kwa hiyo wao wenyewe, yani wenyewe kwa wenyewe, wanaenda kuingia katika vita ambayo moja kwa moja kuikwepa itakuwa ni ngumu sana. Sasa hivi tunaenda kushuhudia kwamba kilichobaki ni wao kufikia katika kilele cha huzuni, kilele cha kulia, yani kilio kinaenda kutawala katika familia ya Mr. Gamba, huku tukishuhudia kwamba mdogo mdogo tabasamu linaanza kwenda kuingia katika familia ya kina Kelvin. Ni nyakati za mwisho tu hizi hapa hivi kwa familia ya kina Kelvin kupitia maisha ya shida, ila maisha ya raha yanakuja hivi karibuni. Dennis yuko kazini, Latifa yupo kazini. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanasababisha balaa kubwa sana upande wa Mr. Gamba. Sasa basi, hapa kuna pande mbili ambazo kila upande nitauelezea vizuri, alafu baada ya hapo wewe utatuambia kwamba utakaa upande upi. Lakini kama nilivyokuambia, kumbuka ni kwamba kabla sijaelezea kwa makini sana na wakati ukiendelea kuwa na sisi hapa, muhimu zaidi kwa wale ambao wanajua kabisa kwamba wao always wako Team Kelvin, basi hakikisha umebonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ili tujue kwamba ni wangapi hasa wako upande wa kina Kelvin. Wale wote ambao wapo upande wa Kelvin naamini kabisa hawatoacha kubonyeza neno subscribe, kwa sababu wao wanaamini katika upendo wa dhati, lakini pia wanaamini katika mafanikio zaidi. Sasa upande wa kwanza tulionao ni upande wa familia ya Mr. Gamba, ambapo hapa sasa tunaona kwamba kuna watu ambao wataanza alafu wengine watafuata kukutana na kitu kizito, ambapo wa kwanza kabisa ni Tina ambaye tayari maumivu ameshaanza kuya experience. Tina alikuwa ni mmoja wa watu ambao alimcheka sana Kelvin kipindi cha nyuma. Tunafahamu ile time ambayo kampuni ilikuwa katika mikono ya Mr. Gamba, tayari Tina alikuwa anamcheka sana Kelvin na kusema kwamba maisha ya kutangatanga mtaani ndo maisha ambayo Kelvin anastahili kuyaishi na sio maisha ya kuwa ofisini kuendesha kampuni. Lakini wa pili ni baba yake na Tina, ambaye huyu sasa tuliweza kwenda kushuhudia alifanya mazito. Kwanza kabisa alihusika kwenye kifo cha babake na Dennis, lakini cha pili akaja kuhusika katika kifo cha babake na Kelvin, alafu cha tatu zaidi kikatili kabisa kampuni anaiweka katika mikono yake. Huyu tunaweza tukasema ni zaidi ya mnyama, na adhabu yake hata kifo unaweza ukasema kwamba hakitoshi. Yani at least kama kungekuwa kuna adhabu kubwa zaidi ya kifo, basi huyu alikuwa anastahili kupata hiyo adhabu. Lakini mtu wa tatu ambaye huyu sasa ataenda kufunga dimba kwa upande wa familia ya Mr. Gamba ni mamake na Tina. Huyu ni mnafiki, huyu mtu ni mchonganishi, lakini huyu ni mbea, kwa sababu alikuwa anafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba familia yake na Kelvin inaingia kwenye matatizo. Huyu ndo aliyesababisha Kelvin akaenda jela na alichonganisha Kelvin akagombana na mama yake na kutokuelewana kabisa. Huyu mama yake na Tina ndo alikuwa mbaya ambaye alienda tena akagombana na mama yake na Kelvin. Huyu adhabu yake itakayokuja kutokea ataenda kuumia. Cha kwanza, maumivu atakayokuwa nayo ni kuona mwanae anapitia shida. Maumivu ya pili atayapata kwa kushuhudia mume wake akipitia shida. Alafu maumivu ya tatu Watakuwa wamebaki kama machokola wa mtaani, kwa maana hawatokuwa na chochote cha kujivunia. Watatamani tena warudi katika familia ya Mr. Gamba, lakini itakuwa too late. Kwa hiyo hawa ndio wanaoenda kwanza kuexperience mazito pamoja na machungu na maisha magumu ambayo pengine hata akina Kelvin hawakufikia katika hiyo hatua. Lakini tuna upande wa pili ambapo huku ni katika familia ya kina Kelvin. Hawa ni watu ambao kiukweli tumeishi nao na mpaka sasa hivi tuko upande wao na hatutaki kuwaangusha. Kiufupi ni kwa sababu wao ni wanaamini katika vile vitu ambavyo katika maisha ya halisia binadamu tunapenda. Kelvin ana mapenzi ya dhati, Kelvin ana uvumilivu, lakini pia Kelvin licha ya maisha yake kubadilika, lakini unaona ni mtu fulani ambaye amestiki katika kuipambania familia yake. Mamake na Kelvin licha ya kwamba mara zote alikuwa ni mtu fulani ambaye hakuwa na msimamo maalum, lakini tunaona kwamba kupitia msimamo wa Kelvin imepelekea kumshape mamake na kuwa yule mamake na Kelvin ambaye tulikuwa tunamtegemea aweze kuwa. Loveness, mwanamke ambaye tuliweza kushuhudia mwanzoni alikuwa ni kama complicator fulani hivi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unamuona ni mwanamke fulani ambaye kwanza na sifa za kuwa wife material, na ndio maana Kelvin akatokea kumpenda sana. Unaangalia hata kile kipindi ambacho Loveness alikuwa anaisaidia familia yake na Kelvin katika wakati ambao ilikuwa inapitia shida, kumbe yeye vile vipesa vyake alikuwa anaviwekaweka na vilikuja kuisaidia familia yake na Kelvin katika kipindi ambacho walikuwa wanapitia shida kubwa sana. Loveness ni mmoja wa wanawake ambao wana sifa nzuri na wana deserve kuigwa. Naamini kabisa anaweza akawa role model wako kwa kufanya vizuri katika hiki ambacho tumeweza kushuhudia. Lakini mtu mwingine tunafahamu ni Kendi. Kendi licha ya yote ambayo ameweza kutokea, licha ya changamoto ambayo imemkumba mpaka sasa hivi, lakini bado ameonekana ni mtoto kike fulani hivi ambaye hajasahau nyumbani, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaona amebaki nyumbani. Boni naye anaingia katika kundi la familia yake na Kelvin, kwa sababu muda si mrefu tunaenda kushuhudia hayawi hayawi yakiwa yamekuwa. Sasa hapa tuna pande mbili, pande wa Mr. Gamba pamoja na upande wa kina Kelvin. Wewe utasimama wapi? Utasimama kwa Mr. Gamba au utasimama kwa Kelvin? Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba kama wewe utasimama kwa upande wa kina Kelvin kama mimi, basi tunachokuomba ni kitu kimoja tu. Wale wote ambao tuko team Kelvin, tuko upande wa familia ya Mr. Maru, basi tuungane hapo chini ya video hii hapa hivi kwa kubonyeza neno subscribe. Ukisubscribe, sisi tutaamini kabisa kwamba wewe uko team Kelvin, uko upande wa familia ya Mr. Maru, na sisi tutapenda sana. Lakini kama wewe uko familia ya Mr. Gamba, basi unaweza ukapita tu bila hata kuonyesha upendo kwa kusubscribe, kwa sababu hapa wanao subscribe ni wale ambao wako team Kelvin peke yake. So I hope una enjoy sana, lakini kama umewishi pia na umeikubali sana movie yetu, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya upendo kwamba hii movie inakukosha sana na unaikubali sana. All in all, tukutane next video.